Hello. Karibuni watazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, na leo nina furaha kubwa sana kuchukua nafasi hii nzuri nikiungana nasi moja kwa moja katika mji wa San Antonio na dada yangu Benedita Bartel.
No, Bernadetta Bartlett.
Natumainia nimelizungumza Bernadetta Bartlett.
Bartlett.
Nashukuru sana Bernadetta Bartlett kiungana mie rasmi kwa kupitia Kidodi Podcast nikiwa hapa katika jimbo la Washington. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo ambacho leo tutazungumza umuhimu wa safari yako ya maisha katika eneo la utunzi wa kitabu cha Hakuna Matata Kitchen na vile vile katika eneo la maisha yako katika huduma za hoteli na mapishi hapa nchini Marekani.
Asante.
Karibu sana dada yangu katika Kidodi Podcast.
Asante sana kaka Amin, hatimaye tumefanikisha pamoja na ubize wa hapa na pale. Mimi naitwa Bernadetta Bartlett, niko hapa mji wa San Antonio na wasalimu wote wapenzi wa Kidodi Podcast. Karibuni sana Hakuna Matata Kitchen.
Asante sana dada yangu kwa kuweza kuungana na mimi rasmi hapa. Kwanza tu natambua kwamba wewe ni mzaliwa wa Tanzania.
Ndiyo.
Nikitambua hilo bila shaka halina tatizo kuweza kuelewa hilo. La kwanza tu nitapenda kujua safari yako ya maisha. Najua umezaliwa Tanzania. Hebu waeleze watazamaji wetu hapa maisha yako yameanza Tanzania katika sekta ya hoteli. Hebu tupe kidogo kwa ufupi tu safari ya maisha katika kazi zako za hoteli hadi kuwepo hapa nchini Marekani.
Ndiyo. Asante sana. Mimi safari yangu ya hoteli imekuwa kidogo ni ndefu sana. Nilianza nikiwa binti mdogo tu mwaka 1995 nilianza hoteli moja ilikuwa inaitwa Hoteli Karibu pale Oysterbay, Dar es Salaam. Baada ya kuwa tumemaliza ile form 4 sasa nikapelekwa tu hotel management, nikaenda course hiyo, ni kama short course, alafu nikaanza kazi hoteli Karibu. Kwa hiyo nilifanya kazi pale kama pale Oysterbay miaka kama miwili, then ndo zilipotangazwa nafasi kwamba Zanzibar Serena wanatafuta wafanyakazi. Sasa Zanzibar Serena walivyokuwa wanatafuta wafanyakazi, na mimi nikasema ngoja nijaribu. Nikajaribu, basi tukaitwa kwenye interview, tukaenda Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na experience ya kwangu ya kwanza kwenda Zanzibar. Kwa hiyo nikaenda Zanzibar, bahati nzuri wale walivyotufanyia interview tulikuwa wengi wadogo wadogo vijana wakati huo, na Serena ilikuwa bado ina watu wengi vijana vijana wadogo wadogo, ilikuwa kama imechagua hivyo. Kwa hiyo wakatupenda, wakawa wametuchagua mimi na wengine ambao tulikutana nao pale. Kwa hiyo mimi nikarudi tena huku Dar es Salaam, nikamwambia bwana, mimi kule kazi nimepata, kwanzia sasa mimi tumeambiwa twende Zanzibar na tutapewa hoteli tutakaa. Ilikuwa hiyo ni bahati kwa sababu kule tulikuwa hatumjui mtu, wakasema tutawawekeni hoteli hata wiki moja wiki mbili, wakati mnatafuta nyumba ya kupanga. Kwa hiyo ikawa ni rahisi, tukaenda Zanzibar, tukaanza maisha ya Zanzibar. Na kwa kweli Zanzibar nimekaa miaka 5. Nilikuwa nakaa pale Michenzani jumba namba 5. Kwa wale ambao watu wa Zanzibar wanakumbuka. Ndo nilikuwa nikiishi pale. Kwa hiyo nikakaa Zanzibar, experience ikaanza kuendelea.
Sawa kabisa. Na mimi mwenyewe ni natokea huko.
Na wewe unatokea huko sio? Kwa hiyo basi pale Zanzibar mimi ndo nilikaa.
Ni sawa kabisa, natokea huko.
Kwa hiyo baada ya pale
Sawa kabisa.
mimi sasa ndo kulikuja kutokea upungufu wa staff huku Serena za Ngorongoro, Manyara na Serengeti. Kwa hiyo wakasema kwamba tutahitaji staff ambao wataenda kuongeza nguvu kule. Kwa hiyo mimi ndo ikawa ndo chanzo za kuondoka Zanzibar, nikaenda sasa Ngorongoro Serena kwa mara ya kwanza, nikaanza kufanya kazi Serena, lakini kule Serena Ngorongoro sikukaa muda mrefu. Nilikaa nafikiri kama sikosei miezi 3 au 4, nikarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nimejiunga na Royal Palm Dar es Salaam, ambao sasa hivi ile hoteli inaitwa Dar es Salaam Serena, Serena ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nikawa nimejiunga pale. Kwa hiyo nimefanya pale mpaka ilivyokuja kutokea tena bahati nyingine, nilikuwa employee of the year wakati huo, nikapelekwa Swiss. Kwenda Swiss tena kule nikagundua kwamba kumbe kuna opportunity nyingine, na kwa sababu na wale wenyewe wenye kampuni walikuwa wanatueleza kabisa, mkiona nafasi kwenye mahoteli mengine huku na huku, kama unataka na wewe tayari uko kwenye chain yetu, Basi itakuwa rahisi, tutakuhamisha, utaomba application, utadhani, utahama. Kwa hiyo na mimi nilivyorudi Tanzania kwenye ile trip tu ya wiki moja, nikarudi na mimi nikaanza kuziangalia zile siku zilivyotangazwa, nikaona sioni nafasi yangu, basi ikabidi tu niingie online nika apply, ndo nikapata kazi kwenda Uarabuni, Doha, Qatar. Nikafanyiwa transfer, nikaenda Qatar miaka 2, alafu nikarudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, changamoto za pale nyumbani tena, unajua payment inakuwa kidogo kama ndogo nini. Nikaona tena ngoja nianze kuapply tena Dubai huku Middle East. Nikarudi tena. Kwa hiyo nikapata bosi ambaye alikuwa tunafanya naye kazi huku Doha, akatupeleka kwenda kufanya kazi huku Ras Al Khaimah, ni kama 45 minutes from Dubai International Airport. Kwa hiyo nikawa kule tena miaka kama miwili kasoro. Karibia namalizia miaka 2 ndo nilikuja nikapata sasa internship ya kuja huku Marekani. Kwa hiyo safari yangu kwa kifupi, yani naweza kama kusema kwamba nimeiweka kwa ufupi ufupi. Ni hivyo. Kwa hiyo nikaja internship ya Marekani, mambo hayo hayo ya hoteli, nikawa nimepata Marriott, wakanichukua, nikaja kuanza nao kazi. Baada ya kuanza nao kazi, baadaye tuliachana nao, nikaingia na Hilton, baada ya hapo nikaingia kampuni nyingine moja nadhani, alafu nikaja nikaendelea sasa tena niko na Marriott tena. Kwa hiyo nimekuwa na hii safari ya hoteli kwa muda kidogo. Imekuwa ni muda kidogo.
Asante sana kwa maelezo yako mazuri sana na mafupi kuhusu safari yako ya maisha hapa kutoka Tanzania, hususan katika hii fani ya hoteli. Labda nitapenda kupata swala dogo kutoka kwako au swala ambalo nitapenda kukuuliza. Katika safari yako ya maisha ya utendaji wa kazi za hoteli kuanzia Zanzibar mpaka nchi za Mashariki ya Kati, Qatar, Dubai, unaweza kunieleza tofauti ziliopo katika huduma za mahoteli katika baina ya sehemu hizi mbili tofauti, Zanzibar ulipoanzia, Dar es Salaam, Qatar na hatimaye huku nchini Marekani? Kitu gani ambacho kinakupa tofauti katika kazi za hoteli, hususan katika eneo gani la kazi ambayo umefanya?
Ya utofauti umekuwepo kulingana na management. Utofauti unakuwepo kutokana na management ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Kwa mfano nilivyokuwa nafanya Oyster Bay kule hoteli karibu, ilikuwa ni hoteli ya watu binafsi, sio chain kubwa. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wana utawala wao, lakini inabidi kila wanasema kila inapoingia management mpya inabidi uadapt, uende na hiyo management vile inakwenda. Ukiona wewe labda unasema ah, labda mashiko ni madogo, then unaingia kampuni nyingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi niliondoka na wale nikaenda Zanzibar Serena. Serena nikakuta sasa wao kwenye standard walikuwa wako juu sana, wako juu kwenye standard. Yaani mpaka sasa hivi naweza nikasema Serena waga wana standard nzuri sana. Kwa hiyo nikaenda Zanzibar Serena pale tukakutana na timu watu mbalimbali, wengine pale pale, wengine watu wa pale pale Zanzibar na wengine walikuwa wametoka Mombasa kuja kututrain na wengine kutoka huku bara, tulikuwa wengi tu tumeingia pale.
Aha,
Kwa hiyo tukaanza kufundishwa tena. Japo tulikuwa tumetoka kwenye mahoteli lakini tena walianza kututrain kama wao kama Serena. Tukaanza kujifunza tena pale, kujua standard zao, wanatakaje, unataka ufanye nini. Kwa hiyo kila management inakuwa ukienda unakuta kuna utaratibu tofauti. Alafu pia unavyohama mazingira pia napo unaenda kukutana na kacha mpya. Kwa hiyo mimi kacha ya Zanzibar nilikuwa sijui, lakini ndio nilivyofika pale nikaanza kujifunza, ah, kumbe kuna Zanzibar, kumbe wanaishi hivi, kumbe wanapenda hivi, kumbe ngoma zao, kumbe zao ziko hivi. Unaona, unaanza kujifunza. Kwa hiyo imekuwa ni opportunity ya kujifunza kacha nyingi nyingi kwenye hoteli kwa kweli. Na pia wale wageni wanavyoingia pia na wanakufanya na wewe unajifunza tena.
asante sana.
Unaona? Wageni wanakuja mbalimbali, mwingine sijui Mnorway, sijui mwingine Mturkish, mwingine sijui anatoka wapi. Nao pia tunafanya, yani wengine wanafanya mnakuwa marafiki na wanakuambia mambo ya kwao na wewe unawaambia mambo ya pale, na mwingine anaweza akakuuza nimekuja hapa mimi nifanye hiki nifanye hiki. Kwa hiyo inabidi ujue na pia jinsi ya kutambulisha mji. Akitaka kwenda wapi nenda sehemu fulani. Ukitaka kumuona restaurant gani, leo mimi sitaki kula humu ndani kwenu, nataka kwenda kula stendi ya nje, ujue unaenda kumwambia kwamba sehemu fulani ndo pazuri, nenda. Sijui kuna sehemu fulani ukitaka kula Kizanzibari nenda sijui restaurant fulani. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali unajifunza kila unavyohama. Sijui nimekujibu hapo.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa kuendelea tu nitapenda Katika kazi yoyote ambayo mtu binadamu ameajiriwa, ameajiriwa kwa ajili ya kupata mafanikio na changamoto. Labda nitapenda kwa upande wa hoteli ambazo umefanya kuanzia Serena, Dar es Salaam, Dubai, Katari. Unaweza kunieleza mafanikio gani ambayo umeyapata kabla ya kuja nchini Marekani, ambapo baadaye ulianza katika sekta hii ya hoteli?
Ni kama internet yako ina search.
Mafanikio gani na changamoto gani?
Hebu rudia swali, ulikuwa umekatika.
Mafanikio gani ambayo umeyapata?
Mm-mm, niko tu hapo.
Mafanikio gani ambayo umeyapata katika kazi zako za hoteli na changamoto kwa kuanzia huko Zanzibar, Dubai, Katari na hapa nchini Marekani? Labda unanieleza kwa ufupi tu.
Mafanikio ni kwamba nimeweza kujifunza kacha nyingi nyingi tofauti za watu mbalimbali duniani, yaani ukiacha za kwetu sisi za Afrika na za watu wa nje pia tumejifunza. Na changamoto saa ingine zinakuja, changamoto ni kwenye utamaduni, alafu changamoto pia kwenye kazi yetu hii, unapoenda kwenye kampuni za nje, mara nyingi wamekuwa wao wakipenda sana sisi tuanze mwanzo. Yaani haijalishi mimi labda nimefanya Zanzibar Serena miaka 5, lakini ukitoka nje ya Tanzania ukasema niende kufanya kazi Uarabuni, watapenda tena ubaki pale, yani uwe kama ni unaanza, yani ile experience yako wanaichukua tu kama ni experience, lakini hawakupi zile position za juu. Hiyo ndio kitu ambayo naona changamoto ambayo nimeiona ni kubwa, yaani kuanzia Uarabuni na kuja pia huku Marekani, yani changamoto ni kama inafanana. Yaani ukifika, sisi ambao tunatoka huku Afrika unakuta kwamba yani hata kama uko na experience kubwa, wao watataka uanze chini. Wao watataka uanze chini.
Sawa sawa.
Hawataichukua ile experience yako kama ni privilege kwenda mbele.
Sawa sawa kabisa, wanapendelea uanze chini ili okay.
Ehe.
Ni sawa. Kwa kuzingatia hilo, kwa upande wako wewe umeonaje kupata mafunzo ya awali? Tayari una mafunzo, lakini unapewa mafunzo mengine kutokana na zile hoteli ambazo unazifanyia kazi. Wewe umelionaje hilo kwa upande wako?
Mimi nimeliona kwamba ni changamoto kubwa, lakini sasa saa ingine tumekuwa kama tunalipuuzia kidogo hivi, yaani unasema ah, ngoja niangalie mimi nipate mkate wangu, unaona eh?
Naona
Nichukue hii nafasi nipate mkate wangu mimi na ndugu, na familia yangu, labda hivyo maisha yataenda. Lakini katika kipato bado unakuwa wewe bado kipato chako hakiwezi kupanda sana, unaelewa eh? Si unaelewa katika mambo ya kupanda ngazi na nini, si unajua na kipato ndo kinapopanda.
Unakatika kidogo.
Sasa inakuwa katika changamoto ni katika kipato, lakini kufanya kazi utafanya nao kazi vizuri, utainteract nao vizuri, hivyo hiyo kitu itakwenda vizuri tu, lakini kwenye swala la wewe kukuongeza, wao watakuwa wamekuacha pale pale.
Yeah, ni sawa kabisa.
Hiyo ni changamoto ambayo mimi ndo nimeiona.
Sawa, hiyo ni moja katika changamoto. Labda nitapenda kujua tu katika hoteli zote ulizofanya kazi kabla ya kuja hapa Marekani. Tutakuja hapa kuhusu Marekani vile vile. Unaweza kunieleza hoteli gani ambayo umeipenda zaidi kwa upande wa kazi yako, ambao pengine kazi yako ni front office, ambao uliipenda zaidi katika management ya kufanya kazi za hoteli kuanzia Hot Serena, Dar es Salaam pamoja na huko Dubai na Qatar.
Nafikiri management ambao kwa Tanzania nilipenda Serena, kwa huku Dubai nilipenda hii ya pili ambayo nilikuwa huku Ras Al Khaimah, State Emirate ya Ras Al Khaimah huku nilikuwa nafanya, na kwa hapa nadhani hii niliyoko sasa iko nzuri.
Sawa, labda tuelekee sasa katika safari yako ya maisha hapa nchini Marekani.
Ndiyo.
Kitu gani kilichokuleta nchini Marekani na mwaka gani umeingia hapa Marekani? Labda unaweza kunieleza kwa ufupi tu
Kwa ufupi,
safari ya maisha yako ya kuja hapa nchini Marekani.
safari ya kuja Marekani ilianza nikiwa niko Dubai kule.
Nikiwa na rafiki zangu, nikawaambia kwamba mimi nataka kufanya kazi huku Marekani, natafuta exposure ya kwenda Marekani. Bahati kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye tayari wao wameshatangulia huku na hiyo program nilikuwa nimeifahamu. Kwa hiyo nikawauliza tu kwamba hiyo program inaenda vipi, basi nikapewa maelekezo, nikafuata hayo maelekezo. Kwa hiyo ikawa ndo mara ya kwanza nikawa nimekubaliwa, nikafanyiwa interview, nikakubaliwa kuja huku Marekani. Kwa hiyo nilipofika Marekani ilikuwa ni mara ya kwanza 2013 ndo nimefika hapa, ndo nimefika nimeingia hapa Marekani na nikiwa na kazi hiyo hiyo ya front office nilikuwa nimepata kipindi hicho. Kwa hiyo nikaanza kazi na kuanza maisha hapa. Changamoto zilikuwepo za hapa na pale, unajua unapokuwa mgeni na pia ukija tena nchi nyingine kama vile nilivyosema mwanzo, unaanza tena kujifunza culture zingine mpya na kuna mambo mengine ulikuwa hujui kabisa kutoka Afrika, lakini ukifika hapa sasa ndo unaanza kujifunza upya, ah, kumbe kuna hichi, kumbe kuna hiki, kumbe huku wenzetu hichi hawafanyi, haya hiki hiki ndi hivi, unaona. Kwa hiyo unajikuta unakabiliana nao, saa ingine unasema jeshi la mtu mmoja, unapambana mwisho unakuta mahali kama ndio imefika hivi sasa, tumeshazoea.
Sawa, labda tu nitapenda kuleta nyongeza nyingine ya suala hapo hapo katika kuwasili kwako nchini Marekani. Ulisema kwamba ulitokea Dubai na ulikuwa na interest au hamu ya kuja nchini Marekani. Je, ulikuja kwa ajili ya moja kwa moja kufanya kazi au kwa hatua za awali zilikuja kwa ajili ya kuendeleza sekta yako ya masomo ya hoteli? Unaweza kuwaeleza hapa watazamaji au Watanzania kwa
Ah, ilikuwa ni internship. Internship ni labda nielezee kidogo internship inakuwa vipi. Internship ni kwamba ni student exchange visa unakuja nayo. Ndo wale agents ambao tulikuwa tukitumia, yani una, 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 una apply kwao, wao wanakutafutia sehemu ambazo wewe utaenda kama kujifunza.
Ndio.
Unaona tena unashuka tena chini. Una experience lakini kuja huku inakuwa kidogo saa ingine ni ngumu. Kwa hiyo tunazitumia tena zile nafasi za internship. Kwa hiyo unakuwa tena wanakulocate mahali gani utaenda kujifunza na wao. Kwa hiyo yani ni kwamba unakuja kupata exposure ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuja kwa njia hiyo, yani unakuja exchange visa ya student kwa mwaka mmoja na mambo ni hayo ya hotel, lakini pia tulikuwa tunalipwa. Kwa hiyo unafanya kazi wakati unajifunza ile vitu na pia wanakulipa.
Yeah, ulikuja. Tunaendelea na vipindi vyetu vya Kidodi Podcast nikiwa hewani hapa na dada yangu Bernadetha Bartlett. Na labda nitaendelea kutaka kujua tu kuhusu suala la kazi zako za hoteli hapa Marekani. Ni kama ulivyoeleza awali, ulifika hapa ukapata kuajiriwa na kampuni ya Marriott na ulikuja kwa ajili ya internship. Hebu nieleze mazingira ya utendaji wa kazi kwa watu hapa nchini Marekani katika sekta ya hoteli. Unaionaje tangu kuwasili kwako?
Utendaji wa kazi jinsi ambavyo nimeona wenzetu, hoteli si sehemu ambayo yani wanaokuta wanadumu muda mrefu ni wale top management, lakini hawa staff wa kawaida, mfano kama mimi kitengo changu cha front office, yani ni kama kila siku kuna sura mpya, hawakai muda mrefu kama sisi. Hiyo ndo kitu ambayo niliiona. Yaani sisi tunaweza tukafika ikawa kama ile ni ajira muda mrefu, lakini wenzetu wanakuwa na mambo mengi. Yaani unakuta ameingia pale lakini anasoma si kozi gani, lakini si yuko si chuo gani, lakini labda yuko chuoni lakini kaja kufanya kazi. Ni kama kazi zao za muda mfupi. Lakini unakuta wale top management wale ndo wanakaa muda mrefu. Mara nyingi wale ndo unakuta wako muda mrefu, lakini kwenye kitengo kama cha front office kwenye desk pale ni kila siku kuna sura mpya. Hiyo pia ndo nimeona ni tofauti.
Na kitu gani ambacho labda wewe umekiona hivyo tofauti na nyumbani Tanzania, kwamba wafanyakazi wengi ambao wanakaa katika front office wanachukua masomo tofauti, lakini wanafanya kazi hizo. Kitu gani ambacho wewe umekiona katika mazingira hapa nchini Marekani?
Kwa sababu si tunakuwa tunaongea nao, unakuta unaongea nao, nakwambia karibu, labda mmemkaribisha ni kama mgeni, lakini anakwambia mimi niko nasoma chuo fulani, lakini nafanya kazi hapa. Kwa hiyo ukishasikia tu kwamba anasoma chuo fulani anakaa hapa, kwa hiyo mtegemee, yani akikaa sana labda mwaka, mwaka mmoja na nusu au miezi tu, anakwambia lakini nasoma kitu fulani nitaacha. Alafu pia kuna ile mambo ya kufanya kama hoteli fulani niko part time, lakini kuna kampuni nyingine niko full time. Hiyo pia wenzetu hapa ipo sana.
Alafu pia kingine cha tofauti nimeona hapa Marekani, unaruhusiwa kufanya kazi kulingana na shift uliyochagua. Kwa mfano kama kule sisi nyumbani kule Afrika tulikuwa tunaambiwa kwamba shift ni asubuhi saa 1 mpaka saa 9. Aya, saa 9 wanaingia wengine mpaka saa 5. Saa 5 wanaingia wengine mpaka asubuhi. Na shift inatakiwa isibadilike hiyo hivyo hivyo. Yaani wewe utakayeomba kazi pale utaenda kama vile shift ambavyo kampuni wamepanga. Lakini huku nimeona kwamba kuna mtu mwingine anaweza akaja, wanataka mfanyakazi flexibility, yani kwamba mimi nitakuwa naingia saa 6 mpaka saa ngapi, yani alimradi tu nifanye kazi na kampuni yenu masaa 8, wanamkubalia. Hichi kitu nimekiona hapa Marekani kinakubalika kabisa, yaani haung'ang'aniwi kwamba lazima uje saa fulani mpaka saa fulani. Wao saa ingine wengine wanakuuliza kabisa kwamba okay, tunahitaji mtu wa front office saa fulani mpaka saa fulani, saa fulani mpaka saa fulani mimi niko darasani, au saa fulani mpaka saa fulani mimi niko nafanya kitu fulani, na wanakubali. Hapa unakuta mtu kweli anaanza kuingia saa fulani mpaka saa fulani, yani shift yake anakuwa ameiva, au mchana sio mpaka usiku, kwa sababu asubuhi mimi niko kwenye kampuni nyingine. Kitu ambacho wakati mimi niko Tanzania sikuwahi kukiona sana kwamba mtu unaweza kumwambia bosi kwamba mimi niko na kampuni mbili, yani nafanya kazi kwenu hapa saa 1 mpaka saa 8, alafu saa 9 sijui nitaenda kampuni fulani nafanya huko kama part time, huku niko full time, na bosi hana shida, unaona huku, lakini nyumbani kule ni shida tayari wenzao wataanza kukuchomea chomea hiki na kile. Sasa hicho ndio sisi mambo hatujafika kwenye stage hiyo, nadhani hatujafika. Hiyo kitu nimeiona hapa, yaani uko flexible, ukafanya kazi hata sehemu fulani masaa 5, ukatoka ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine masaa 7.
Sawa. Na kwa kuzingatia hayo yote ambayo umeyaona hapa Marekani, umeionaje Marekani kwenye eneo la kazi za hoteli ukilinganisha na kazi za hoteli kule Dubai, Katari pamoja na Tanzania? Unaweza kutueleza mafanikio yako ambayo umeyapata hapa kwa ujumla wake, kabla hatujaendelea kuzungumza kitabu chako ambacho umekitunga na aina ya kazi ambazo umeziweka katika kitabu chako? Hebu tuwaeleze watazamaji yale ambayo umeyapata hapa Marekani kwenye kazi za hoteli.
Ya mambo ya hoteli ambayo nimepata ni mojawapo ni kama hayo nilivyozungumza, na mengine pia ni tofauti, labda naweza kasema labda ni ndogo, sijui kusema kwamba labda mimi hoteli nilifanya zilikuwa kama kina grade zinataka kufanana, tofauti ndogo sana. Alafu pia kufatisha standard, pengine saa ingine naona hata kuna hoteli zingine nimeona kweli zina standard, lakini kuna hoteli zingine hata sisi kule kumbe tumewazidi kule Afrika. Yaani ni kwamba unakuta kwamba standard ziko zaidi, yaani tunafatisha sana kuliko wenzetu, unaona. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, sema ndo wanasema ukitembea huku unajifunza, kumbe huku kinafanyika hichi, kumbe huku kinafanyika hichi. Kwa hiyo unachanganya, lakini pia mwenendo wa kutumia system labda hapa pia nimeona uko faster. Yani uko control ni vizuri sana. Hatupokei, yani sisi tunaweza tukafanya kazi pale hata miezi hata 8, 10 hujawahi kupokea keshi. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye system, ulipaji uko kwenye system, sijui nini, yani kila kitu hatuhangaiki, sijui mambo kwamba nifanye booking, nipokee pesa ya mtu fulani. Hiyo kitu kidogo huku wamezirahisisha. Yaani kwamba upokeaji wa kwa unajua kuna yale mambo kule nyumbani tulikuwa tunapokea pesa, unakuta katika shift yako labda ulipokea kadi watu saba walikulipa kwa kadi, lakini watu sita walikulipa kwa keshi, na keshi zenyewe saa ingine zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kuna zile riski, mara sijui keshia imepotea, mara sijui umepata shoti ya nini. Huku haya mambo mimi sijawahi kupata. Huwezi ukaja kujifunza kwamba nita experience short kwa sababu kila kitu wameseti vizuri, kitalipiwa hapa, hichi kitalipiwa. Wageni wote wanakuja wameshafanya booking online, hawapokei booking za mdomo. Booking za mdomo hapa hazifanyiki. Nyumbani kuna booking tu, mtu anakuja face by face, nafanya booking pale kwenye desk. Huko booking za hivyo hawazi entertain, wao zote zinakuwa ziko online. Wewe unapokuja pale unaingia, alafu tunakuuliza tena kadi yako, hebu leta tuhakikishe kwamba ndio hii ulitumia, au kama unaona uitumii, ehe, leta nyingine ambayo inafanya kazi. That's it. Na check in inakuwa ni iko haraka. Kwa mtu ana check in haraka, anaenda chumbani kwake. Kwa hiyo kuna mambo mafupi katika kazi ambayo yanafanya kazi inakuwa kidogo faster.
Sawa, labda ndio ni sawa sawa kabisa. Inamaanisha kwamba Marekani, nchini Marekani, taaluma ya hoteli zaidi iko juu Kulingana na teknolojia iliyokuwepo na system ambazo zimepangwa.
System. Mhm. Mm.
Natumania hiyo ni moja ya tofauti kubwa sana ambayo umeweza kuiona hapa nchini Marekani. Labda nije katika masuala ya uongozi katika hoteli hapa nchini Marekani, unaonaje? Uongozi wao unaweza kuwa uko tofauti na uongozi ambapo ulipotoka katika huduma za mahoteli hapa nchini Marekani?
Uongozi nafikiri kwa sisi ambao hata na kule nyumbani tulikuwa nafanya zile hoteli kubwa ni kama unafanana. Kunakuwa na vitengo vyote, kuna kitengo cha nani front office, kuna kitengo cha housekeeping, kuna kitengo cha HR, tuna kitengo cha accounts, tuna kitengo cha jikoni. Unaona, vitengo vyote hivyo vipo na kila department inashughulika kutokana na ilivyo. Kwa hiyo utendaji ni tofauti niliona haya hapa, kwa sababu hapa tuna ni kama Tanzania tunavyotoka nyumbani tunaenda kazini. Middle East kidogo inakuwa tofauti. HR ana kazi nyingi zaidi. Ya HR ana kazi nyingi zaidi, ana kazi ya kujua kwamba wewe unatoka nchi gani, akuweke na wewe wa nchi gani, mkae chumba kimoja. Yaani HR mpaka nyumba utakapolala ni kazi yake. Unaona, kwa hiyo HR ya huku mjini tofauti na HR kama tulivyokuwa tukienda Uarabuni, kwa sababu unakuta kampuni kuanzia juu mpaka watu wa staff wa chini wote ni wageni. Huyu katoka Zanzibar, huyu katoka Msumbiji, huyu katoka nani sijui Nigeria. Kwa hiyo HR ana kazi ya kuwatengeneza. Aha, huyu wa Afrika anatoka Marekani, nani Nigeria, na huyu anatoka Tanzania. Hawa kidogo wanaweza wakamechi, anawapanga. Ni kazi ya HR. Wakati huku HR huko hajui vitu hivyo, anajua watu wote wanatoka majumbani kwao wanakuja kazini. Na vile Tanzania ilikuwa ni hivyo hivyo, tunatoka majumbani kwetu tunakuja kazini, tukimaliza kazini tunarudi nyumbani. Lakini HR ya Middle East ilikuwa ni tofauti, kwa sababu tuliomo mle kulikuwa wote ni foreigners. Ehe. Kwa hiyo kuna kazi ya kuwapanga, aha, huyu anatakiwa akapokelewe kwenye ndege, stafu mpya anakuja, akapokelewe, aletwe. HR huyo, kazi ya HR kule iko tofauti.
Sawa kabisa, hilo ni swala tofauti moja kubwa sana ambayo umeiona baina ya utendaji wa kazi na mahusiano ya uongozi baina hapa nchini Marekani na Dubai, pengine na Katari pamoja na Zanzibar. Labda nitapenda kujua umefanya kazi miaka mingapi katika eneo la front office, au muda wako wote wa kazi ulikuwa katika eneo moja tu katika sekta ya hoteli?
Nimekuwa ni sekta ya hoteli kwa sababu mimi nilivyoenda kusoma kozi ya hotel management nilisoma kozi zote kama sita, kama hivyo nilivyozitaja. Nilisoma front office, nilisoma housekeeping, nilisoma kitchen ni ambao tulikuwa sio haiitwi kitchen, inaitwa food production. Kwa hiyo tulisoma food production, nilisoma mambo ya food cost kidogo, hiyo kozi ilikuwa inawekwa na tourism and hospitality management. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma zote hizo kozi. Kwa hiyo katika kupata kazi sasa, nilivyokuja kuanza kazi ya kwanza nikapata kama waitress, ambao sasa hiyo nilisoma ni food and beverage, ni kozi ambayo nayo yenyewe ilikuwepo. Kwa hiyo nikaanza na hiyo kama miaka 4 hivi nikafanya hiyo kama waitress, nimefanya kama miaka 4 mpaka nilivyoenda Zanzibar, mimi nilienda kama waitress. Baada ya kufikiria kwamba ngoja ni na mimi niende, nikatamani kwenda kufanya front office. Kwa hiyo kwa sababu na ile kozi pia imo ilikuwa ina include nimeisoma. Kwa hiyo pia na yenyewe nikapata kwenda nani front office. Kwa hiyo kitengo cha front office chenyewe nacho pia kimegawanyika, hicho nimedumu kwa miaka mingi. Ndo nilikuwa ni front office, lakini unakuta saa ingine unakuwa reservations. Kuna kipindi kingine ni kuna miaka mingine nimekuwa niko wanakuweka kwenye customer care, alafu tena mara unarudi reservation. Kwa mfano kama nilivyokuwa Tanzania nilikuwa ni front office, niko tu pale front office desk, lakini nilivyokuja kwenda nani baadaye hapo hapo nikiwa hapo pale pale Dar es Salaam Serena, nilikuja nikahamishiwa reservation, nikafanya reservation. Nilivyokuja kwenda Uarabuni nikaingia tena nikarudi tena front office. Ni kitengo kile kile unakuwa unazunguka tu mle, lakini baadaye nikaja nilivyokuja kufanya huku Ras Al Khaimah nikakuta kwamba niko nafanya kazi reservation, baadaye ni kitengo cha sales and marketing. Yaani sisi na sales and marketing ni timu moja. Kwa hiyo nikawa najifunza jinsi mambo ya marketing yanakuwaje, wakitoa promotion sisi ndio tunaokuwa tunauza sasa. Tunawaeleza wageni kwamba tuna promotion hii, tunafanya hiki, mgeni anaingia hiki, atapata discount hii, tunatakiwa kama ni kumshushia bei, tunashusha bei. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kama timu ambayo inahakikisha nyumba ile inajaa. Lazima hatuziachii booking, nyumba lazima ijae. Kwa hiyo upande wa yani ni reservation ilikuwa imeunganishwa na sales and marketing. Kwa Kwa hiyo nimekuwa nikizunguka sana katika hii front office katika vitengo hivi kwa muda mrefu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa maelezo yako mazuri sana. Labda nitapenda labda kugusa kidogo sasa katika eneo la uandishi wa kitabu chako. Hili ni suala ambalo limetuleta hapa vile vile siku ya leo, na labda tu kutokana na safari yako kubwa ya maisha katika sekta ya hoteli, hatimaye uliamua kuja na wazo la kuandika kitabu. Hebu nieleze au waeleze watazamaji wetu ambao watakuwa wanatusikiliza siku ya leo, kitu gani baada ya muda mrefu kilichokufanya uje na wazo la kuandika kitabu, na kitabu hicho kinahusiana na mapishi ya vyakula vya Kitanzania. Kitabu chako kama kinavyojulikana kinaitwa Hakuna Matata Kitchen. Hebu tueleze kidogo safari ya kuanza kuandika kitabu hichi.
Oh, asante sana. Safari ya kuanza kuandika kitabu hichi ilianza kwenye 2017. Tulikuwa tunakaa mji mwingine, tulikuwa hatujaja huku. Tulikuwa tuna mji mwingine hapa Texas unaitwa Temple, Texas. Kwa wakati tuko pale Temple nikawa namueleza mume wangu kwamba mimi nataka kuanzisha kibao kwa sababu kipindi fulani nilikuwa na spend muda mwingi sana niko YouTube ni kuangalia mapishi na kuandika. Nilinunua kwanza daftari huku Walmart, nikawa naangalia mapishi, nikiona kitu mpishi fulani niko interested nalo, naandika naandika. Sasa baadaye nikaona kama najaza ile daftari. Ile daftari nikaona kama najaza. Na nikajaza la kwanza, nikajaza la pili, nikaambia hapana, mimi naona kwa nini mimi nisianze kuandika kitabu? Unaona, ni kitu ambacho huko nyuma nilikuwa sijawahi fikiria, lakini wazo likaja. Kwa nini nisianze kuandika kitabu? Kwa hiyo sasa nikawa namsikiliza kuna blogger huyu nani Makulilo. Akawa anaelezea hicho kitabu, jinsi ya watu kufundisha watu jinsi ya kutengeneza kitabu. Akasema unaweza ukatengeneza kitabu chako mwenyewe, chukua template hii, ingia, fanya hivi, fanya hivi. Kweli na mimi nikaingia, nikafanikiwa, nikaanza kufanya hivyo. Katika kufanya hivyo, mimi laptop ilikuwa ni nyingine, sio hii inayotumia sasa. Kuna kitu nafikiri niligusa, ile laptop ilizima moja kwa moja. Ikazima na kila kitu kikazimikia chote. Sasa nikasema da, kile kitabu sasa, na nilikuwa niko karibu nataka kumaliza. Ifikirie. Nikaona sasa hii nini inaniletea tatizo hii. Sasa kinachofuata hapa, mimi kitabu bado sijakata nacho tamaa. Nitakachofanya nitatafuta wale maprofessional wanaotengeneza vitabu, mapublisher, nipeleke idea yangu, afu tuone watanifanyia vipi. Kwa hiyo niliwatafuta kipindi ambacho ilikuwa bado hata COVID. Wakanipa bei, nikaanza kumaliza mlango, bei inaonekana kubwa. Hivi kitabu ndio kinakuwa kumbe bei hivi. Lakini unajua wanasema kitu unachokihitaji, unaona hata haitoshi. Ngoja tutulie. Sasa hatujakaa vizuri, ndio COVID ikaingia, mara tukaingia lockdown. Kwa hiyo mambo mengi tukasitisha hapo katikati mpaka tulivyokuja kupona tena, tukawa tuko kwenye lockdown, tuko kila kitu vinaanza kurudi. Mimi tena wazo lile likarudi tena likakliki. Mimi bwana bado nataka kitabu, lakini sasa hivi sitatengeneza mwenyewe kwa sababu siku zile nishakorofisha kompyuta ikanani ikazimika na kitabu changu. Ngoja tu niende na mtu. Ili sasa tutakuwa tuna, na pia nitaenda na kitu kingine kilichonifanya niende kwa publisher, kuna kujifunza. Kwa sababu unajua kitu hujawahi kufanya, unapoenda kwa mtu ambaye yeye ni professional miaka 30 kwenye hiyo kitu, kuna mambo lazima utajifunza, yaani hautoki bure. Kwa hiyo mimi nikaenda kwa publisher nikamuelezea ile idea, na yeye ni experience, akasema yeye ameanza kufanya vitabu toka mwaka 80 anatengeneza vitabu. Kwa hiyo nikamuelezea idea, akasema na mimi sijawahi kutengeneza kitabu cha chakula, vya vyakula. Huwa natengeneza vitabu vya story. Hiki cha kwako ina maana kitakuwa kitabu chako cha kwanza. We are very excited kuanza kitabu chako Bernadetha. Wewe kiandike vizuri. Nikamwambia mimi sasa nikitaka mimi sijui huaga mnaandikiwa vipi. Akanielekeza tu kwamba unaenda tu unatafuta daftari, andika. Nikamwambia mimi tayari niko na daftari. Akasema hata hizo daftari zako unaweza kuwa unaziandika hizo, zilete. Ukizileta tutaanza kupiki kila kitu kilivyokaa kikaeje. Nikamwambia hapana, ngoja nikaanze kitabu, nikaanze daftari mpya niandike. Nikaandika, nikawapelekea nusu ya sehemu, wakaanza wakasema hicho hivyo viandika vilete, tutaanza kufanyia kazi, endelea kuandika recipe. Kwa hiyo nikaandika, nikajikuta naandika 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 mpaka zikafika recipe 186. Niko naandika hicho kitabu. Nilivyomaliza nikawapelekea. Sasa kazi ikaanza kwa wao. Mwanzo walivyoniambia, waliniambia kwamba kitabu kitachukua miezi 3. Miezi 3 ikawa miezi 5. Miezi 5 mara ikawa miezi 6. Kwa hiyo kitabu kimetumia miezi 11 kikiwa kinatayarishwa na hao mapublisher. Manake publisher wangu yuko hapa Marekani, Na editor wote wako hapa Marekani, wa Marekani wa hapa. Alafu designer yeye ni mtu wa Mexico. Kwa hiyo alikuwa tunakaa kwenye Zoom tunaanza kuongea watu wanne. Mimi na publisher na editor tunakutana kwenye Zoom, tunaanza kurekebisha, tukaanza kuchagua design ya kitabu iwe vipi. Mimi nilienda na kitabu ambacho niliona cha mpishi mwingine, nikasema mimi nataka size hii, lakini sasa mimi nikaenda na zile idea zangu za Kitanzania. Unajua tumezoea kitabu cha mapishi kinakuwa tu na picha ya vyakula hapa mbele, kinakuwa that's it. Picha ya mwenye kitabu inakuwa ndani ya kitabu. Si unajua hata wewe kaka Amini umezoea hivyo. Kwa mimi nilifika na idea hiyo.
Sawa sawa kabisa. Labda
Sasa editor akaanza kunipa idea, akaambia hapana, angalia kitabu cha huyu, angalia kitabu cha huyu, unaona design hizi, sasa na wewe kitabu chako inabidi tukitengeneze kama hivi. Kwa hiyo akaanza kuniconvince na mimi nikaona nikapenda. Kwa hiyo ndio kisa cha kuchagua hiyo cover ikakaa hivyo, ni uchaguzi wao walitengeneza, na mwisho wa siku naona tumepata product nzuri. Nashukuru kwa hiyo timu.
Najua kwamba kitabu chako ni kizuri sana kama kinavyoelekea katika cover yake. Nitakuja katika masuala ya uandishi. Najua kwamba ulichukua idea au mawazo mengi kupitia YouTube mpaka ukaandika kitabu hiki, na publisher amekusaidia kwa njia moja au njia nyingine. Labda unaweza kuwaeleza watazamaji wetu hapa waweze kuelewa hichi kitabu kimeandikwa kwa lugha gani, kwa sababu wewe umetoka Tanzania na kitabu pengine labda kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza, na hicho kitabu kina peji ngapi kwa uandishi wa kitabu chenyewe?
Uandishi wa kitabu chenyewe kina peji, yani kimeandikwa mpaka peji 215 zimeandikwa hapa. Kwa sababu mwisho nimewapa kidogo tips za method of cooking. Hili ni somo ambalo nilisoma kidogo, nimeamua kushare na wasomaji wangu. Nilisoma mambo ya wakati ninasoma food production, tulikuwa tunafundishwa method of cooking tofauti tofauti. Kwa hiyo huku mwisho kabisa nimeweka method of cooking, ni kama nimewapa tip wasomaji waweze kuziona, kumbe kuna method of cooking nyingi sana. Na ni mimi nimeweka, ziko nyingi, lakini mimi nimeweka kama 20 hivi method cooking tofauti tofauti.
Sawa, sasa labda nitapenda kujua ndani ya kitabu chenyewe. Najua kwamba mengi yaliyoandikwa humu kwenye kitabu ni mapishi ya Kitanzania au ni mchanganyiko wa mapishi tofauti kutokana na fani yako ya upishi?
Ni mapishi ya Kitanzania kwa asilimia karibia 98. Ni mapishi ya Kitanzania. Na yani ambayo katika mapishi haya baada ya kuwa natizama sana kwenye YouTube, naangalia sana kwenye mitandao, naona nikaja kugundua kwamba na kutokana na nchi pia nilizokaa, tulikuwa tunakutana na mataifa ya kama Kenya, Uganda, ndio watu ambao tunakuwa mara nyingi hasa wa Kenya, tunakuwa nao close sana wa Kenya. Kila nchi nao kwenda. Yaani watu wetu wa karibu, hujui hiki, hujui hiki, mtu wa kusaidiana naye anakuwa ni Mkenya. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi Waganda mara chache sana, lakini Wakenya unakuta ndo kama tumekuwa kama Kulo na Doto. Twins. Kwa hiyo sasa nikakuta kumbe hawa Wakenya wanavyopika ni kama tunavyopika sisi. Nikagundua tena hasa wale wa Mombasa ndo tunapika sawa sawa. Yaani tunapika sawa sawa watu wa Mombasa na sisi Tanzania ni kama tunapika sawa. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe hiki kitabu kinatakiwa nikitengeneze kwa mapishi ya East Africa. Ndio maana hapo tumeuelezea East Africa kwenye hichi kitabu kwamba mapishi ni ya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo kidogo, kutokana na hapa nilivyokuja Marekani, Wakongo wengi nao pia ni wateja wangu, wa Burundi ni wateja wangu, hawa watu wa Rwanda pia nao ni wateja wangu. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe yani kuna ka jamii fulani kakubwa tunakula vitu vinavyofanana. Kwa hiyo hiki kitabu kinawagusa wote. Kinawagusa wote. Na
Ya, kama ulivyoeleza kwamba
mapishi nimeandika kwa Kiingereza na Kiswahili juu kidogo.
Kwa hiyo hapo hapo tu ndani ya kitabu chenyewe kuna maandishi ya lugha mbili, ni sawa kabisa, Kiingereza na Kiswahili.
Na Kiswahili. Ndiyo.
Sawa, ina maana wateja wengi ambao watakisoma kitabu hichi ulipendelea zaidi wawe watu wa nchi tofauti duniani.
Je, umejitayarisha zaidi kuwaelimisha wateja wengine wa mataifa mengine baada ya kusoma kutokana na aina ya vyakula ulivyoviandika?
Kwa kweli kitabu changu kiko ni international. Mapishi, yani tuseme Kiswahili tumekiandika kwa uchache, ni kwenye zile heading tu kwamba hii labda ni samaki wa kupaka, lakini recipe yote mpaka na maelezo ni Kiingereza. Tunakuja labda huyu ni kuku wa kupaka, tumeandika tu pale juu kwamba hii ni kuku wa kupaka, lakini kuku wa kupaka in English tumeandika kwa recipe zote tumeandika kwa Kiingereza. Kwa hiyo kimelenga international, mtu yoyote duniani popote alipo anaweza kukinunua. Anayependa kujua mapishi tofauti ya nchi zingine wananunua. Unaona, hata kazini kwangu nimepata watu wawili watatu wamenunua kitabu hichi na kina shida yoyote, yani wanafurahia tu, kwa sababu ile tena kwanza wao hawaangalii yale majina ya Kiswahili yaliyoko kule juu. Wao wanaangalia tu, hiki ulichotuletea hapa kula kazini, kwa sababu kwa zingine kazini napeleka hivyo vyakula. Hichi ulichotuletea hapa ndo kumbe ndo hichi, ndo hichi. Wao hata hawaangalii jina la Kiswahili kule juu. Ila ambaye anataka kujua namba kwenye lugha yetu Kiswahili, ili dishi linaitwa hivi. Lakini huku maelezo yote chini mimi nimeweka kwa Kiingereza. Sikutaka tena tu huko kikienda duniani tena huko mtu ashinde tena kujua hiki ni kitu gani. Kwa hiyo inakuwa kama ni wote tunaingia hiyo.
Je, una mawazo yoyote kitabu cha hicho kukuja kukibadilisha na kuandika kwa lugha ya Kiswahili ili Waswahili na wao wafaidike zaidi na yale ambayo umeyaandika kwa lugha ya Kiingereza? Una plani yoyote ya kuandika kwa lugha ya Kiswahili?
Hivyo ndo wazo la mwanzo. Lilikuwa ndo wazo la mwanzo kwamba vitoke vyote pamoja, lakini gharama kidogo ikawa kubwa. Gharama ilivyokuwa kubwa sasa nikawa sina jinsi zaidi ya kusema kwamba aya, anza hicho kwanza. Hiki kitabu huyu huyu publisher yeye ndiye aliniambia kwamba tuna uwezo wa kukitafsiri kukileta Kiswahili. Unaona? Aliniambia kwamba wana uwezo wa kukitafsiri kukileta Kiswahili. Lakini sasa hapo inabidi na mimi nikusanye nguvu, siku niende labda nitoe kopi chache zirudi ziende zikasambae Kiswahili. Lakini sasa kusambaza Kiswahili nako changamoto niliyoiona, inabidi nipate mtu wa uhakika ambaye kweli hivi vitabu vya Kiswahili ataviuza pale Tanzania, ataviuza pale Zanzibar, unaona, au ataviuza pale Kenya, au ataviuza Uganda, Rwanda, Congo. Unaona, kidogo nao kidogo kuna changamoto katika kusupply. Na hii nimeiona baada ya kitabu kutoka, nikaanza kuuliza marafiki zangu ambao wanafanya maduka kule. Kuna majibu ambao nimepata ambao yalionekana kwamba kitabu changu wao wanaona kwamba kiko bei juu zaidi. Unaona, wanasema kwamba kipo bei juu, lakini kitabu kina nani nyingi, wanasahau kwamba bei inaendana na hizo recipe. Hata bei mimi sio kwamba nimepanga, publisher ndo anapanga. Unaona, baada ya kuwa nimeweka zile recipe na ni nyingi, recipe 186 ni nyingi mkiwekea mle. Kwa hiyo bei publisher anapanga baada ya kuona kwamba hiki kitabu tumetengeneza hivi. Kwa tena ningetunga mimi mwenyewe nafikiri nilikuwa sijui hivyo vitu. Unaona, nimeenda kujifunza na mimi kama mwandishi mpya.
Yeah, sawa, umejifunza kama mwandishi mpya. Sawa kabisa. Kuna changamoto hapo zimepita katika kuandika kitabu chako. Unaweza kuwaeleza watazamaji changamoto za aina gani ambazo umepambana nazo katika uandishi wa kitabu?
Changamoto zilikuwepo kutokana na kwamba designer ni Mexico. Mapishi yetu ya Kitanzania au ya Kenya au haya mapishi yetu tunapika East Africa, kuna mengine yana version ya Kimexico. Tuchukulie mfano kachumbari. Kachumbari wenzetu Mexico wanatengeneza sasa na wanaicrush inakuwa ndogo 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 ndogo, lakini taste ile ya ile sasa na kachumbari ndio ile ile. Kasoro tu wenzetu tunatofautiana kwamba au ile sijui coco de mayo, sijui wanaita si coco de mayo, iko hivyo hivyo, ni kwamba ni kachumbari lakini wanavikata vidogo vidogo, vicube vidogo vidogo, ni chakula kama chetu. Sasa yeye ikawa tunakwenda kwenye changamoto ya picha. Ikifika kwenye picha, mwanzo akawa anasema kwamba anatafuta picha mwenyewe sasa. Anaona kwamba hili pishi ni hili, na aliniambia kwamba mapishi mengine yanafanana ya Kimexico. Akawa anachukua picha anaweka. Sasa baadaye tukawa tukianza kufanya review, namwambia hii picha ndio sawa, inaweza kawa iko kama hii, lakini si vile inavyomaanisha kwenye chakula cha Kiafrika. Kwa hiyo ikawa inabidi kutoa. Kwa hiyo baadaye ilifika mwisho Mimi niliwapa picha zangu mwanzo, nilikuwa napiga tu kama rafri picha nini napiga, lakini zilipofika kwa designer, designer akaniambia kuna picha zingine umepiga kiprofessional vile inavyotakiwa, lakini kuna picha zingine hazitofaa kukaa kwenye hichi kitabu, unaona. Kwa hiyo alivyoniambia vile, mimi nikamwelewa. Naona tena umepotea.
Ya, unanisikia sasa?
E, nakusikia. Kwa hiyo kwenye swala la picha tulikuwa na changamoto ya picha, ikabidi sasa baadaye niingie gharama nyingine ya kutafuta kwenda kununua ingredients, kupika tena hizo vyakula, vingine ilibidi niwe na gawa ofisini, napeleka kazini nawapa ofisini wanakula, kwa sababu ilibidi niingie gharama za haraka haraka kumalizia picha, kwa sababu kitabu baada ya mwisho tunakuja tukiangalia kitabu tukakuta kwamba nusu ya kitabu picha haziendani.
Haya.
Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kuingia gharama haraka haraka kutengeneza, kutafuta vyakula, kuweka kwenye, nivipike mwenyewe, nivimalize, nipige picha, nimtumie, achague labda hii ndio inafaa, aweke pale na nini. Kwa hiyo picha zangu ni mkono wangu kwa kweli. Kitu ambacho mimi mwanzo nilitegemea ndio hii, nitumie picha zangu, lakini wao walivyofika wakaanza kusema kwamba kuna picha zingine sio nzuri, ukiita kwenye, unajua kila mtu na professional yake. Mpiga picha anakwambia hii ukiichukua nikiizoom nikiileta hapa itakuwa ndogo, au hii nikiileta nikiichukua nikiileta kwenye kitabu itakuwa kubwa. Kwa hiyo piga tena. Kwa kuwa kuna mambo ya kurudia hizi recipe kupiga picha, na uwezi ukarudia bila kukipika tena kile chakula. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nachoka sana, yani unapika alafu unamaliza unavaa uniform tena unaenda kazini. Hiyo ni changamoto kubwa sana ilinikuta. Kwa hiyo unavaa tena unaenda kazini. Kazini mimi huwa narudi usiku karibia kwenye saa 6:30. Unarudi unalala, unaamka unaambiwa kwamba kuna recipe picha na hii na hii na hii inatakiwa. Unabidi ununue tena vitu upike. Upike, upige picha, uweke, akuwekee tena, akiweka mnakuja tena mna review. Unaona? Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo changamoto kidogo. Lakini baadaye ndio hivyo tumeenda, ndio maana ilichelewa. Hata tulikuwa tumetegemea ile mwezi wa 9 kwamba kwenye Daikota hiki kitabu kilikuwa kiwe kimeshatoka kwenye Daikota, tulikuwa nimekuja nacho. Lakini ikashindikana kuja nacho Daikota kwa sababu ya mambo hayo ya picha ndio ilikuwa imesababisha. Kitabu kilikuwa kishaandikwa lakini picha zinakuwa zimepungua. Ikabidi sasa nilivyorudi kutoka Daikota pale, imebidi sasa ni kupika, kupiga picha, kupiga, kupiga piga. Yaani hivyo ilikuwa ni mambo ya kwenda narudia rudia picha mpaka tumekamilisha, na ndio tunashukuru kitabu hivyo kimetoka. Kimekuja na smile sasa. Maanake tulikuwa tunaanza kukasirikiana na designer hapo katikati. Unajua kwenye kazi ni kazi tu, mnaanza kukasirikiana, kwa nini hichi hivi, kwa nini hichi, mbona unanicheleweshea kitabu changu, kwa nini unafanya hivi? Mimi nishakamilisha kila kitu, wewe hutoi. Unaona? Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo kama hayo.
Asante, asante sana. Tukiendelea na kipindi chetu hapa na mgeni wetu rasmi ambaye leo tunazungumza masuala ya safari yake ya maisha. Labda nitapenda kufahamu kuhusu jambo jingine la msingi katika uandishi wa kitabu chako. Katika kuandika kitabu kuna lugha ambayo inatumika. Umetumia lugha ya Kiingereza katika eneo moja kubwa sana la uandishi wa kitabu chako. Lakini lugha iliyotumika hapo ni lugha ya vyakula vya Kitanzania kutokana na vile vyakula vyenyewe vilivyowekwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, mtu akiweza kusoma kitabu hicho hatakuwa na tatizo lolote la mfumo wa lugha ya Kiingereza iliyotumika kutokana na vyakula vyenyewe akiwa anataka kutumia kitabu chako kwa ajili ya mapishi? Labda unaweza kuwaeleza watazamaji kidogo hapa.
Kitabu changu kipo, kitabu changu nimekiweka kwa urahisi, tumekiandika kiurahisi zaidi. Yaani kwamba tuchukulie kwamba unataka, let's say, ngoja nikusomee hapa mfano recipe moja ya haraka.
Ndio. Watazamaji wanataka kuelewa kidogo tu.
Aha, ehe, ili jinsi watu waelewe.
Labda wapate fursa kidogo.
Yaani ni kama mfano tuchukulie ni vitumbua. Hapa juu Hii ni peji 35, peji ambayo ina vitumbua. Hapa juu kabisa imeandikwa kabisa vitumbua, alafu chini mwandishi ametranslate, yani ni kitabu changu ni kwamba kimetranslatiwa kutoka kwenye kitumbua, akaandika pale ni coconut rice pancakes, na nimeweka picha ya vitumbua pale, alafu nimemwandikia vitumbua vinahitaji 4 cups ya rice, vinahitaji half cup ya sugar, vinahitaji 1 teaspoon cardamom powder, vinahitaji 1 teaspoon ya yeast na 2 cups of coconut milk au water.
Ndio,
Au kama anaweza, na pia inahitaji cooking oil for frying. Umeshamwekea hizo ni ingredients tunaita sisi watu wa jikoni tunasema hizi ni ingredients unaenda ambazo ataenda sokoni, ataenda atanunua hizi ingredients. Chini pale nimemwandikia preparation na nimemwekea approximately hii recipe inaweza kasave watu watano, nimemwekea pale. Alafu pale chini nimemwandikia preparation, kwa hiyo anaanzaje? Soak the rice for 6 to 8 hours overnight. Akija step ya pili nimemwekea pale chuja, achuje ule mchele, yani strain the water from the rice and then rewash the rice, strain.
ndio,
Unaona? Atafata step ya tatu, add the rice all over in the ingredients in the blender, alafu blend it until it becomes soft.
Ndio,
Anakuendelea number four, anaendelea transfer the batter in the mixing bowl, cover for 1 hour to rise. Ataandika hivyo.
ndio,
Namba sita nimemwandikia add 1 teaspoon of oil in the pan. Sasa ameshaiweka pani kwenye moto pale, ataanza kuweka vijiko vya mafuta. Akitoa ataenda kuweka step namba saba, hivyo hivyo ataenda mpaka step namba nane. Alafu na chini kitabu changu faida nyingine nilowawekea, yani kama kitu kina option, nimewaandikia kabisa pale note chini, kama huna maziwa utaweka coconut milk. Kama huna coconut milk utaweka maji baada, yani substitute ya kile kitu. Kama wewe pale jikoni kwako, I mean, leo hii huna coconut milk, basi unaweza ukatumia maji kwenye vitumbua. Na mimi napenda sana vitumbua vyenye maji kuliko vya nazi, kwa sababu vya nazi saa ingine vina kinai haraka, unaona.
ndio.
Haya, kama hauna nazi au hauna nani maji, umeona kwamba ngoja niweke maziwa, basi vitumbua pia unaweza ukaweka maziwa badala ya maji, alafu ukaongeza na kiungo cha hiliki, au wale wenzetu wa West wanapenda kuweka nutmeg pia inafaa, lakini sisi East Africa hatupendi sana kuweka nutmeg kwenye vitumbua. Sisi tunaweka cinnamon ambayo ni cardamom nani, tunaweka cardamom mara nyingi, lakini pia vitumbua unaweza ukaweka vanilla. Kwa hiyo hapa vitu vyote hivyo nimemwandikia huu msomaji pale jikoni kwake, vitakuwepo tu. Vitakuwepo tu. Kama havitakuwepo kwenye jiko lake, ana uwezo wa kwenda tu hapo kwenye store akanunua hivi vitu na akapika kufuata moja, mbili, tatu, nne, tano, step zote hizo akamaliza, akaweka dishi yake pale.
Sawa sawa kabisa.
Kama atakuwa na swali, basi mwandishi, mimi nipo anytime, masaa 24, anaweza akanitext kwamba nilipika hivi, mbona havikutokea? Tutaanza kufanya pamoja kufundisha.
Sawa, na nimekuuliza swala hilo kwa maana yangu kwa sababu ili watazamaji waelewe kwamba kitabu chako hukuandika tu kwa ajili ya kuwalenga Watanzania, bali unawalenga watu wa mataifa mengine ili waelewe mapishi yetu na vyakula vyetu ambavyo vinatoka katika eneo la Afrika ya Mashariki.
Ya, hichi kitabu ni balozi.
Labda
Hichi kitabu tunakifanya ni kama ubalozi, yaani unautangaza Utanzania dunia nzima.
dunia nzima, dunia nzima.
Eh. Yaani sisi ni mapishi yetu, wa Afrika Mashariki ni mapishi yetu, sijui wa Unguja ni mapishi yetu, lakini dunia nzima mtu anaweza akatoka Australia akasema sijawahi kusikia haya mapishi.
Eh, eh,
Hii Tanzania tumeitangaza hapo, Kenya tumeitangaza hapo, Uganda tumeitangaza hapo. Mganda ana uwezo akachukua hiki kitabu akasema awape Waganda wenzake.
ndio.
Kwa Mkenya anaweza akachukua hiki kitabu akawapa Wakenya wenzake, au sijui watu wa nchi gani. Kwa hiyo watu wote hawa hichi kitabu kinawahusu. Unaona?
Labda nitakuja katika bei kama ulivyosema kwamba watu wamekwambia bei ni kubwa kidogo kutokana na kitabu chako kilivyoandikwa. Natumainia kinauzwa dola 36 kama sitokosea. Kwa nini
Kimeshapandishwa kwa sababu kilivyoanza kilikuwa kwenye punguzo, sasa hivi kimefika kwenye dola 39 na senti 99.
na kitu gani kilichofanya bei iwe namna hiyo?
kutokana na hali halisi ya utungaji wa kitabu chenyewe au publisher ndio walikuwa wameweka bei ya kitabu hicho?
Mara nyingi publisher yeye ana wao, kwa sababu ndio wana uzoefu, wao wanajua kitabu hichi kutokana na peji tulizo, recipe tulizoweka, watakikadiria kitakuwa bei gani.
Aha, ina maana kwamba publisher.
E, wao ndo wanapanga, kwa sababu mimi mwanzo wakati naanza kitabu nilikuwa nadhani tutatengeneza kitabu chenye kwenye dola $20 hivi, yani kitakuwa hapo, lakini baada ya kuonekana kwamba recipe nilizoziweka ni nyingi, na wao nafikiri wana evaluate ile kazi jinsi walivyoifanya, alafu na standard ya pages humu ndani, peji zangu ni colored, ehe, na designer jinsi alivyo design si design zile ambazo tumezoea. Designer kwa kweli amefanyia vitu vingi vingi vipya vipya ambavyo mimi mwenyewe pia nilikuwa sijatarajia. Akaniambia nitaweka, alikuwa ananiambia kabisa kitabu chako nitaweka kala za hivi, kala za hivi. Unapenda, tukawa tunaangalia. Unaona je, imekoza sana tutoe. Kwa tulichagua kila kitu the first Zoom meeting. Alafu then nikaachia hiyo kazi waanze kunifanyia.
Sawa, nashukuru sana. Kwanza faraja kubwa sana kupata Mtanzania kama wewe ambaye uko hapa ughaibuni kulichukua jina la Tanzania katika maeneo ya upishi wa vyakula na kuandika kitabu. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa hatua yako hiyo. Labda tunaendelea tuko katika hatua za mwisho za mazungumzo yetu hapa.
Asante sana.
Nitapenda kujua una fahari ya aina gani kama ni Mtanzania kuandika kitabu hapa ughaibuni. Nini fahari yako ambayo unajihisi wewe kwamba ni mtu ambaye umekuja na wazo hili? Hebu waeleze watazamaji na nini watazamaji watarajie kutoka kwako kuhusu kuandika kitabu hichi?
Fahari nilionayo ni kama nimekuwa kama ni balozi. Hiyo ni kitu ambayo hata marafiki wachache wengine wameambia kweli wewe ni balozi wetu hasa, umejua kweli kuitangaza. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa wajivunie na hichi kitabu, sio wakiangalie tu kwamba nimeposti, haya nimeposti, haya ndio hichi kitabu ni chenu, mnatakiwa mjivunie. Wewe hapo amini, uko katika mji wa Seattle, sio? Ukisema pale ukae kwenye mkutano wenu wa Tanzania wa community yenu pale, waambie hichi kitabu, wajivunie hichi kitabu. Ni mtu yoyote kutoka nchi nyingine akiwaambia kwamba na nyinyi kwenu vitabu vyenu mna vitabu vya mapishi, ndiyo tunacho. Ingia Hakuna Matata Kitchen huko kwenye au akisema Swahili Cuisine kitabu kinakuja. Kinakuja kitabu changu. Ukisema Swahili Cuisine hiyo ni jina rahisi, lakini ukimwambia kwamba Hakuna Matata Kitchen Cookbook itakuja. Kwa hiyo ni kitabu ambacho mtu yoyote, ni kama mimi hapa, nichukulie tu mimi mwenyewe binafsi. Mimi nikikaa hapa tukiulizwa kuhusu mziki wa Tanzania, nina wanamziki najivunia ambao nitataja tu. Diamond yupo, Alikiba yupo, tuna sijui Kasim Mganga yupo.
Ndio,
Ukija kwenye ngoma za nini, nina wanamuziki wa Tanzania ambao mimi najivunia kuwataja hapa Marekani kwamba ukisema Tanzania, mwanamuziki wa Tanzania ni nani?
ndio.
Nataja, unaona? Kwa kama mimi naweza kutaja hao wanamuziki labda wa Tanzania ni fulani na fulani wanaimba na naweza nikaweka kwenye YouTube nikamwambia unaona huyu ndio mwanamuziki wa nchini kwetu huyu. Unaona? Na wao ni hivyo hivyo, nawakaribisha kwa kujivunia huko. Yaani hata mimi nikimkuta mtu pale pembeni anasema hiki kitabu Jona ni mapishi ya kwetu bwana, anakisema I'm proud of it and I'm proud of that person. Kwamba anafanya ubalozi vizuri.
Na swala na swala la uchokozi kidogo hapo kabla hatujamaliza mazungumzo yetu. Umekuwa katika hii industry au biashara ya kupika vyakula kwa muda mrefu na tunashukuru kwamba umekuja na kitabu. Je, nini mawazo yako katika kuboresha sekta ya mapishi na vyakula vyetu hapa nchini Marekani? Kwa mfano, wewe mwenyewe labda una wazo lolote la kuja na restaurant yako. Najua unapika vyakula, unasambaza maeneo mbalimbali hapa Marekani na watu wanafanya oda mbalimbali. Je, una wazo la kuja na restaurant au mkahawa mkubwa ambao tutakuwa na fahari kuwa na Mtanzania kama wewe?
Ya, natamani kuwa na restaurant siku moja, niwe na restaurant. Sema ni wazo pia nao limekuwepo muda mrefu kabla kitabu hakijatoka, lakini kumekuwa na changamoto tu hapa katikati nilipitia pitia. Kwa hiyo zikanifanya kwamba kuna mambo fulani maisha, kuna kipindi fulani kama maisha yanakuwa kama yanasimama. Unajua katika maisha kuna wakati fulani unaweza ukaona kabisa kwamba kuna hiki umekifanya kimesimama, umefanya na hichi kimesimama. Halafu kuna wakati tu wanasema tu unasubiri wakati wa Mungu, kinatokea kitu kingine, unasema ngoja labda nifanye hichi. Bahati imekuwa hiki nimefanya kimetoka na kimetokeza. Lakini unakuta kama labda ningekuwa nimeanza restaurant kabla before ya kitabu. Lakini kama tutapata nafasi, restaurant napenda sana. Niliregister kama catering, lakini naona kama mambo ya catering kidogo, ule mpango wa kukimbia kimbia huku kwenda huku kwenda huku, nadhani napenda zaidi restaurant. Ingawa bado ni hiyo nini yangu inaendelea tu kama catering nilivyoregister, lakini napenda sana nafikiri kuwa kwenye sehemu yangu ya kazi, nitoke nyumbani niende kwenye restaurant nihudumie watu, ikibidi na nipikie watu live. Niwapikie watu chakula live kwenye restaurant. Inatamani hiyo muda ifike.
Na kitu gani ambacho labda unahisi kinakukwamisha? Kwa sababu kama umekuja na kitabu kizuri kama hichi ambacho kinaitwa Hakuna Matata Kitchen, kwa nini isiwezekane katika eneo moja muhimu sana la kuwa na restaurant ambayo tutajivunia? Kwa upande wako, nini ambacho kinakwamisha?
Ni kutulia tu, nadhani inawezekana. Mimi nadhani inawezekana, ni kutulia tu, kwa sababu ninao ambao Watanzania ambao nawafahamu ambao tayari wameshaingia huko. Wako katika miji mingine, sio mji huu wa kwangu. Wameshaingia huko. Kwa hiyo inawezekana, kama wao imewezekana, basi hata na mimi itawezekana.
Sawa kabisa. Na napenda kumalizia kwa suala la mwisho kabisa kutoka kwako. Nini maoni yako ambayo wewe binafsi unayo kwa Watanzania wengine ambao waweze kujitokeza kuandika uandishi wa vitabu kama ulivyofanya wewe mwenyewe binafsi? Una maoni gani kwa Watanzania wote?
Wasisite. Wasisite, na tayari nilishapata watu kama wawili watatu ambao walikuwa wananiambia tulikuwa tunadhani mambo haya hayawezekani huko. Kumbe yanawezekana. Kwa hiyo kupitia kwangu nimewahamasisha wengine nao wamepata moyo, wanasema kwamba kumbe hata na mimi nilikuwa nataka kufanya mambo yangu ya kitabu changu cha mambo sio ya bakery, lakini na mimi kumbe na mimi naweza nikafanya. Kwa hiyo hata mimi kuna watu wengine wamekuwa inspired kwamba kumbe wewe umeweza kutengeneza kitabu ukiwa huko Marekani, basi hata mimi naweza nikafanya. Kwa hiyo kuna watu wengine wamejitokeza tayari, yani kwamba walikuwa kumbe wana plani hizo, lakini bado walikuwa wanajifikiria au wanasita, au wengine pia kutokufi gharama anakuwa hazijui. Kwa hiyo kuna wengine wamekuwa wananiuliza gharama za vitabu, kuna wengine wananiambia basi tufanye kwa njia gani iwe kidogo bei rahisi. Kwa hiyo nawapa hizo mbinu. Kwa hiyo yani mimi I'm open kuwasaidia kwamba mtu anakuja na mimi, mtu akija na swali yoyote huwa anasaidiwa hapa.
Na asante. Watanzania, tumemsikia dada yetu hapa akitueleza kuhusu kitabu chake. Mnatakiwa mumuunge mkono ili kitabu chake kuweza kusambaa katika jamii ya Watanzania hapa nchini Marekani na sehemu zote duniani. Kwa ukweli nimefarajika sana dada Bernadetha kwa kuwa na mazungumzo na wewe kwa siku ya leo kuhusu uandishi wa kitabu chako, safari yako ya maisha, na kila Mtanzania amekusikia leo, amekuelewa, amekufahamu. La msingi zaidi tu ambalo la mwisho unataka kuwaeleza Watanzania kuhusu kitabu chako na kazi zako za mapishi, nini la mwisho ambalo unataka kuwaeleza?
La mwisho ambalo naweza kuwaeleza na wahamasisha kwa wingi waweze kununua kitabu cha Hakuna Matata Kitchen, na wasiogope bei, kwa sababu bei inaendana na mapishi ambayo ni mengi sana. Mapishi 186 yako kwenye kitabu kimoja, kuyaandaa na publisher na gharama za kila kitu na nini.
Ndio.
Nadhani inaenda sawa na watapenda na watafurahia. Kwa hiyo naomba wakaribie. Alafu kingine nimekuja kugundua baada ya kutoa kitabu, watoto wetu ambao wanazaliwa hapa ughaibuni. Hawa watoto wetu wanazaliwa hapa ughaibuni, tunaenda nao saa nyingine kwenye mashughuli, wanakula pilau, wanakula vitumbua, unakuta mwingine anauliza sasa hii inapikwaje? How do you cook this? Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba watu wengine wanapata maswali, what is vitumbua? What is pilau? How can I make? Mwingine ameshazoea kula pilau lakini hajui pilau anaanzaje, lakini ataikuta humu.
Mwingine amezoea kula biriani, hajui biriani ataianza vipi, lakini akitumia kitabu atapika. Una binti labda au binti au kijana anaoa au anaolewa, hiki kitabu kinawafaa watu wanaoanza maisha. Wape zawadi ya kitabu, wape watoto wanapokea komunio ya kwanza au anapokea kipaimara au asiu mtoto ana birthday yake. Kitabu cha mapishi unaweza kumpa kama birthday ya zawadi ya birthday, akafurahia na akawa anakuwa interested. Kwa mfano kama mimi naweza kukwambia ni kitu ambacho nilikuwa sijui kama nilipandwa au nikupandikizwa. Babangu mdogo alishawahi kwenda zamani, wakati mimi niko mdogo, alienda siku kwenye mkutano wa Arusha. Mimi niko mdogo mdogo, alikuja na kitabu cha mama mmoja anaitwa Pendaheli, sijui Sarakikya, somebody Sarakikya. Hicho kitabu nilikuwa ninakitunza sana, nafikiri baadaye kilikuja kupotea, lakini yule mama nilikuwa nafuata yale mapishi yake pia. Nilikuwa nasoma kitabu, ndio kitabu cha kwanza kuona cha Mtanzania huyo mama Sarakikya alikifanya miaka ya 80 nadhani au 90. Alifanya huyo kitabu. Lakini sikuwa nawaza mimi na mimi siku moja na mimi nitatengeneza kitabu kama yule mama. Kwa hiyo unaweza kumnunulia mtoto wako kitabu leo akakitumia kama juu juu tu, lakini siku moja akaja ikawa yeye ni wazo lake. Unaona, likageuka likawa wazo lake yeye. Kwa hiyo ni nawakaribisha watu wengi sana wanunue hichi kitabu, na pia kuna wale ambao kutokana na ubize tu sasa wao hawawezi hata kukaa muda nyumbani kupika. Mimi bado huwa nawapikia watu na pia huwa na ship hapa Marekani vyakula nawashipia watu hizi snacks na ship miji yote tu na ship. Na hao watu wa hapa hapa mji huu wa San Antonio mara nyingi wao wanakuja kufanya pick up. Kwa hiyo mimi pia bado huwa napika na nawapikia. Kwa hiyo kunakaribishwa kununua kitabu, unakaribisha pia kutoa oda kama unaona uko busy sana au watu wako ni wengi sana, unaona hutaweza kumudu hii capacity, basi njoo unaniambia hapa, kwa sababu mimi napata watu ambao wengine wanakuta ana watu hata 200. Nipike, napika.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana dada, vizuri sana tumepata kupata mengi kutoka kwako na watazamaji wetu wamekusikia siku ya leo. Ndugu zangu wa Tanzania wote, kitabu kinapatikana katika ununuzi online kupitia Amazon.
Mtandao wa Amazon.
Na kwa zaidi ya yote ambayo mtopenda kutaka kujua uandishi wa kitabu hiki, basi mnaweza kutumia fursa ya kuwasiliana na mgeni wetu rasmi hapa na tutaweka anwani yake na simu yake na email yake ili muweze kuwasiliana naye na muwe na tayari kumsaidia katika ununuzi wa kitabu hiki ili kutangaza jina la Tanzania. Asante sana dada yangu kwa kuweza kuungana nasi kwa siku ya leo na kutakia kila laheri katika kazi zako za upishi na uandishi wa kitabu chako, na karibu sana kwa mara nyingine katika Kidodi Podcast katika kutoa elimu ya upishi kwa Watanzania na watu wa nchi za Afrika, hususan Afrika Mashariki.
Asante sana.
Asante sana kuungana nami hapa Kidodi Podcast moja kwa moja kutoka Bellevue, Washington.
Asante sana.
Shukran.
Shukran. Shukran sana.
Asante sana.